Ni makubwa kwa sababu tunaona imeenda international zaidi, na kuna siku moja mimi nilikuwa napiga story na mkongomani mmoja tu akanambia ukienda nchi za Afrika, huko Afrika wengine ukiachana na Tanzania na East Africa, wanaimba sana Sukari, kwa maana ya kwamba ukienda Kongo Sukari inaimba, ukienda Rwanda wanaimba Kongo, ukienda Nigeria wakati mwingine Sukari inafanya inasikika.
Kweli. Kweli.
Sasa kwako ilileta faida gani? Kwa sababu wanasema umiliki mkubwa wa beat huwa ni wa producer.
Producer.
Is it true kwanza beat mnazimiliki mpaka sasa au kuna namna tu mnachakachulia unaamua kuiuza, bwana Zuchu chukua beat lako, ili kuwaje kwenye mchakato wa Sukari?
Ukiongelea system ya beat of course waga ni mali ya producer kila siku, yani ndio iko hivyo. Sema system yetu si Tanzania tulivyoiweka, tumeiweka like kama ni kuna unyonge fulani sisi tunao ma producer, si umeelewa? Lakini kwa wenzetu huo muda hawana, ni kwamba nakupa beat langu, ilo beat ni la kwangu, kaimbie kokote uendako dunia nzima, lakini ilo beat mimi ni mali yangu.
Hilo ni langu.
Yaani kwamba mimi naweza kufanya chochote kwenye hilo.